He took his time. See this skin, see this glow. Fearfully and wonderfully made. Some of you think holiness is hiding. No, my God is a designer. He dressed the lilies, he surely dressed me. I'm beautiful and is his glory. Somebody shout hallelujah.
Okay, sahlan wa sahlan mtazamaji mpendwa, that is a wonderful day and I hope you are doing well wherever you are. If it is your first time to view this video, this is MIKEANS K254, and remember to subscribe on this channel. Watch this video until the end. The reaction of the day is that in Nigeria kuna vitu vinafanyika ambavyo kwa hakika mimi vinanishangaza. Kuna wachungaji ambao wamejitokeza in Nigeria kuvalia nguo za kike kwa madhabahu na kufanya ibada wakiwa na manguo za kike. So angalia hizi video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi.
I've served, I have prayed, I have danced before the Lord with all my might. But this old car I'm driving now, and they embarrass the anointing. Are we together? Church, listen to me. You know your pastor. I do not hide truth from you. I church, listen to me. You know your pastor. I do not hide truth from you. I have served and they embarrass the anointing. Are we together? I have prayed, I have danced before the Lord with all my might. But this old car I'm driving now.
When he speaks a word, provision appears. Money is a tool, not a master. If your heart is right, the tool will serve you. If greed is the driver, the tool will chain you. So with clean hands. Listen to me, family. The hills you see around us, full of green, full of life, God made them rich without any bank account. Listen to me, family. The hills you see around us, full of green, full of life, God made them rich without any bank. The tool will serve you. If greed is the driver, the tool will chain you. So with clean hands, rip account. When he speaks a word, provision appears. Money is a tool, not a master. If your heart is right, God made them rich without any bank account. When he speaks a word,
He took his time. See this skin, see this glow. Fearfully and wonderfully made. Some of you think holiness is hiding. No, my God is a designer. He dressed the lilies, he surely dressed me. I'm beautiful and is his glory. Somebody shout hallelujah.
Brother Toby, you dey hear that beat? It's too tight, my brother.
Pastor, na the groove where you tell me make I hold.
I know, but listen, me, I know they give tight. I give loose. Loosen I'm small.
You know they give
I know they give tight at all. I give big room, make the spirit worker. You understand?
I hear you, Pastor.
Good. Now give me that loose.
Okay, sadakta mtazamaji, hope umetazama hizo video. So sijajua kwa akili ya hawa watumishi ama wachungaji, sijajua kwa akili yao wanawaza nini ama wanatazamia kufanya nini kwa madhabahu, because nowadays ukiangalia ibada ambazo zinafanyika kwa makanisa ni ibada ambazo zinatisha na pia zinakera, allow me to use that word, because how comes umesimama mbele ya halaiki ya watu, unaongoza ibada, unaongoza misa na umevalia nguo za kike, kisha unatembea kama mwanamke, umesimama mbele ya madhabahu, wewe unaongoza na hayo mavazi. Ni maandiko yapi ambayo watu wanasoma ama wanaielewa, ama ni elimu ipi ambayo watu wanaenda ili wapate kufanya vitu kama hivyo? Kwa sababu tunapoangalia hata maandiko yanayosema ya kwamba mwanaume na asivae mavazi ya kike ama mwanamke asivae mavazi ya kiume. Yes, wanaweza sema ya kwamba sheria ziliisha na Yesu, but I want to tell you that kitu ambacho nimeona kwa hizi video kwa hakika kimenishtua for real, kimenishtua kabisa, na I think hata wewe umeshtuka kuona kitu kama hichi. Kwa hakika ni kwa nini sasa, ni ibada zipi ambazo zinafanyika ama ni nini hasa ataweza kuhubiria if kama kanisa yenyewe inafanya vitu kama hivyo? Na niliona hata juzi kuna mchungaji anawashikanisha mume na mume kama mke na mume kwenye harusi, na walifanya harusi kubwa mno. So unaona vitu kama hivyo, by the way, ni kurudi tu kuuliza God why. Yani end of the day, end of the time zimefika. By the way, hizi ni siku za mwisho, na ndiposa unaona kwamba vitu zinazofanyika ni vitu za ajabu na ni vitu za kusikitisha, vitu za kuhuzunisha mno. So kwa hakika mi naweza sema tu ya kwamba kitu ambacho kinafanyika ulimwenguni ni Mungu tu mwenyewe atusaidie, ni Mungu atupiganie na atushindanie, kwa sababu ndio wanasema kwamba usihukumu usije ukahukumiwa, na kile kipimo unachohukumu nacho mwenzako ndicho utakuja kuhukumiwa nacho. Lakini okay, sijahukumu na sijamjudge, but kitu tu ambayo nauliza nyinyi, hata watazamaji wangu na wauliza, ni andiko lipi ambalo limesema tufanye hivyo jinsi wanavyofanya?
Kama lipo tafadhali mnipe nami niweze kusoma ili niweze kupata elimu, kwa maana ujafa ujaelimika, lazima ufe ndio siku utakufa ndio utakuwa umeshaelimika. Lakini for now we are still learning each and every day. So kama uko na hiyo verse, please, I repeat, if you have that verse, nitumie ama comment, then itakuwa ya baraka sana. Na mi naona ya kwamba by the way, watu tuache unafiki, tuache kutafuta. Okay, those are content creator by the way, they do content in the altar so that waende viral. Unaona, kuna mchungaji kule Iganga, I think so, yeye naye kafanya nini? Yeye naye akaenda akaiba mke wa mtu akaiba mke wa mtu. Kumbe huyo mke naye katengenezwa, ndugu yangu. Da, sema mchungaji kuvamiwa na nyuki. Nyuki zilivamia mchungaji. So ni vitu gani hizo zinafanyika? Yes, hata Waswahili wanasema mke wa mtu sumu. But sasa imefika mahali like hawana ile uoga ama hawana ile ashamed, au wanafanya tu kwa sababu things zinafanyika, whereby is not good at all. So ni nini hasa kinaendelea na ni nani atakomboa ulimwengu? Is only you who believe in God, who is spreading the true gospel of God. Continue doing so and don't ever give up, no matter what hard situation you are going through, no matter what the smallest church you have, but you know that you are spreading the truth, the true God of God, the word of God in truthful. You just continue. Mine is to encourage you no matter what hard situation you are going through. Pray. I always say that prayer, it can break mountain. And if you want to pray, don't say that, oh, I don't know how to pray, oh, I want powers. That, nowadays wachungaji wengi wanakimbilia miujiza, wanakimbilia vitu ambavyo havifai, whereby is not good. Allow me to say that it's not good, because they always use, yes, they do miracles, but those miracles is not God's miracles, is a demonic miracles, whereby sasa okay, unapona those wengine wanasema kwamba wamepona, wanasumbuliwa ama wanapona, lakini kama kuna mtu alikuwa ameng'olewa jino kisha akawekewa jino, kumbe aliwekewa jino la demonic. So unaona vitu kama hivyo. So mtazamaji mpendwa, wherever you are, watch church yenye unaenda, angalia madhabahu ambayo unaingia, then itakuwa ya baraka. And final, I want to tell you that remember to subscribe, to give this channel a thumbs up support so that this channel can grow. May God bless you so much wherever you are. This is MIKEANNS K254 Reaction. May God bless you until we meet again.